Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanatokea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, juzi tuweze kuwaletea story kwamba Esma bwana akavishwa pete na jamaa ambaye tulikuja tukafuatilia tukagundua kwamba jamaa anatokea South Africa na ana loji hapa Dar es Salaam ambayo inaitwa Msizwa Lodge, au sio?
Msizwa.
Na vile vile wakasema kwamba yule jamaa ana duka la ma TV. Unaona, ana wake wawili. Kwa hiyo Esma akiolewa maanake anakuwa mke watatu.
Mke wa tatu.
Maanake sasa baada ya kuona kwamba Esma amevishwa pete, maanake kinachofuata si ni ndoa sasa, au sio?
Yeah, of course.
Lakini watu wengi design kama walikuwa hajapata data kamili kuhusiana na huyu jamaa, nadhani tuliwastua. Kwa wale ambao mlikuwa mumfahamu Mwamba, nadhani kwa siku hiyo mjua japokuwa kwa uchache zaidi kwamba jamaa anatokea South Africa, anaitwa Msizwa, na hapa nchini Tanzania ni mfanyabiashara, ana loji, ana maduka la TV na biashara nyinginezo ambazo zinamfanya kuwa tajiri.
Yeah, sana.
By the way ni kwamba huyu jamaa ana pesa inavyosemekana.
Inavyoonekana.
Yeah, jamaa ana pesa, ana pesa tena chafu tu. Na hao mastaa kazi yao nali nishaona sasa hivi bwana, ukiwa na pesa ndo utapata mwanamke wa kistar, lakini kama hautakuwa na pesa ustarajie kumpata star.
Una pesa, huna jina.
Yaani hilo sahau.
Rayvanny mwenyewe anakuambia, unajua bana, kama una pesa afu una jina, usitegemee utapata mwanamke mzuri, kwa sababu unajikuta una sura ya baba alafu huna pesa. Kwa ukiwa na pesa, lazima tutasifiwa na mwanamke unayemtaka unaweza kuwa naye.
Yeah.
Lakini kama una pesa ndugu yangu, utakuwa na watu, huyo huyo kapita huyo mzuri huyo.
Na kama huna pesa basi kuwa na jina mjini.
Yeah, kwa jina.
Yaani we kunya hata barabarani, utambae huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akufahamu, alafu baadaye
Wakuandike. Sema ndio huyo hapa aliyekuja kwenye msafara wa mkuu wa mkoa.
alafu baadaye Mvagai sasa Gigimane Ambalulu, mwambie bwana vipi, kina Wolper wako pale, Mvagaa shusha mistari zako, mtoto hakika anaweza akakuelewa, ndio ikawa bahati yako.
Yeah. Kweli.
Unaona, Dogo Janja anasema kwamba yeye kipindi hajatoka hata kimziki alikuwa anambandika sana Irene Uwoya kwenye maukuta, lakini baadaye alikuja akamuoa.
Yeah. Baadaye alikuja kumuoa.
Japokuwa ndoa yao ilivunjika. So huyu jamaa ana pesa ndio maana akampata Esma Platnumz. Unaona eh? Sasa leo hii bwana, story kubwa ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Queen Darleen ameona avunje ukimya. Unaona, ameona avunje ukimya kwa sababu kuna tukio jingine ambalo limetendeka la kisirisiri.
Yeah.
Sijajua ni kwa nini ili tukio limekuwa la kisirisiri, ni kwamba Esma tayari kaolewa.
Kafunga ndoa kabisa.
Yaani maana yake mwamba inavyoonekana ni kwamba hajataka kuchelewesha mambo tena.
Itakuwa labda hii, unajua huenda mwanamke ameweza kuwa na influencer mkubwa ambaye amesababisha yani sio kama unajua bana siku hizi mjini bana kuna kuvalishana pete afu inakaa, mimi sitaki hizo issue.
Okay.
Kwa sababu anajua anaogopa yale mambo ya mtandaoni. Kwanza kumsema umevishwa pete mwa tuoni jamaa ameshapotea.
Umevishwa pete.
Huenda Esma yeye mwenyewe ndo alimwambia bana, kama unanivisha pete, yani sichukue
Maana yake umeshanikubalia kwamba mimi nitakuwa mke wako.
mke wako. Maana yake isichukue hata wiki mbili au wiki moja, tumefanyeje?
Tumefunga ndoa.
Tumefunga ndoa. Kwa jamaa yeye akasema isiwe kesi.
Hivi kumbe wanawake pia wanaweza wakakupangia eh?
Mwanamke tena anaweza, unajua mwanamke akiwa serious kabisa kile na lile swala ambao kama umemvisha pete, akawa akukomalia sasa kwamba wewe anataka bana unioe bana. Mbona kiasi kubwa hii pete mimi nimeshachoka. Kama vipi niambie basi kinachoendelea, kama vipi nitupe pete yako. Kwa mwanamke ndo anaweza akamuhimiza mwanaume akafanya haraka. Umeona? Kwa hiyo sasa Esma amefanya vile, alimwambia jamaa bana, watu pete ameshaonekana amevalishwa pete. Sasa wanataka sasa waone anafunga ndoa. Alafu tukiona wanamtania Elizabeth Michael amevalishwa pete siku nyingi na Majizo, lakini hajafunga ndoa. Tunaona wengi sana mastaa wanavalishwa pete lakini hawaolewi.
Hawafungi ndoa.
Sasa ndo yeye naona Esma amesema sasa mimi sitaki mchezo uendelee hivyo mtandaoni kwa wananitania. Kwa kufanya faster univishe pete. Unaona? Ya ndoa.
Na kweli ya, wafunge ndoa kabisa.
Yaani wafunge ndoa kabisa.
Maana yake hivi hapa kuna pete ya ndoa na pete ya uchumba.
Ya, hiyo pete ya uchumba ile inakuwa ni tofauti kabisa na ya ndoa. Ya kwa baada, yani baada ya kuvishwa pete ya ndoa, ile ya uchumba inawekwa pembeni.
Okay.
Umeona?
Okay.
Inakuwa inatupwa, inawekwa pembeni kabisa, anavishwa pete ya ndoa.
Okay.
Kwa anakuwa na pete ya ndoa ya uchumba. Ile ni ya uchumba tu yani, afu ya ndoa inakuja. Ya, umeona? Kwa ndio hivyo sasa bana Esma rasmi.
Rasmi bwana leo dada yake ambaye ni Queen Darleen ameweza kututonya kwamba bwana amefunga ndoa. Sasa sielewi ni hii ndoa kwa nini imekuwa ya kisirisiri hivi na kwa nini hii ndoa design kama hawakutaka kuonesha kwa watu. Kama Video zilivuja za kuvishwa pete, kwa nini tu asingeonesha hata hii ndoa?
Yeah.
Na inavyoonekana kwamba hata Queen Darleen hakuwepo.
Hakuwepo.
So hapa hivi anasema kwamba mashallah, mdogo wangu, Mungu akusimamie kwenye ndoa yako. I love you. Hapa alikuwepo hapa.
Mbona alikuwepo?
Alikuwepo. Alikuwepo.
Mwaka vile alikuwa anapigana video call.
Video call labda zile ni baada sasa ya ndoa, kila mmoja yuko kwao. Hawa na wenyewe wako ndani.
Washarudi. Okay.
Wanataka labda kuona ile kabla ya kufanya yao sasa, wakapigiana kwanza simu, ni jamani niko naye hapa nini?
Yeah. Lakini unajua sometimes waga nawashukuru sana mimi Waislamu. Dini ya Kiislamu ni dini fulani ambayo haitaki kufanya mambo yawe magumu sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu wenyewe ni tofauti na Wakristo. Unajua Wakristo wenyewe anapanga mahali, anafanyeje.
Kwanza mwanamke ndo anayepanga.
Unajua Wakristo waga na wakiona tena mtu fulani ana nafasi labda ana kifedha kidogo, wanahitaji sana waonekane, maharusi, manini, magharama, yani mengi, magari yani.
Magari hata 18.
Lakini Waislamu bana, ninachowashukuru mimi ni ile issue ya kupigana simu, wewe wapi leo tunataka tufunge ndoa, tunakutana msikiti fulani au tukutane sehemu fulani. Wanafunga ndoa ize bila gharama yoyote.
Shehe anawafungisha pale.
Kama taku, yani unajua ni ya kishikaji sana.
Safi yani. Sio kama ile Dogo Janja ile. Chap chap tu yani.
Yani msosi kidogo hapo watu wanakula afu wanasambaa.
Au Uncle Shamte na Mama Dangote.
Ize tu.
Yani hizo yani.
Isiaka na Queen Darleen mwenyewe.
Na kwenda yani chap yani.
Yani ndoa fulani afu ni za mastaa. Yaani ingekuwa sasa ni star wa dini ya Kikristo alafu ameolewa. Hatari sana. Yaani si ndio tunaongea mjini pasingetosha. Alafu mbaya zaidi ni Esma alafu dada yake Diamond. Alafu angekuwa sasa ni wa Kristo. Ingekuwa ni hatari sana. Lakini hao yani hizo tu, yani huwezi amini wamefungia si ndani tu wawili si watatu.
Hapo walikuwepo wengi wengi Kwa Queen Darleen, walikuwepo wengi sana, lakini ni familia, ni wanafamilia.
Walikuwa wengi. Yeah. Na kwa Esma, kwa kina Esma nini, kwa Esma ndo hivyo sasa kachukuliwa, lakini si ataenda South au atabaki hapa hapa Bongo Bongo.
Hapo na penyewe pazito hapo. Hapo pazito hapo.
Kwa sababu hatuelewi. Hatuelewi kabisa.
Hapo hatuelewi kama mwamba atamchukua kumpeleka kule South Africa, lakini Esma ni mwanamke ambaye anajisimamia sana, alafu anaipenda familia yake.
Mpambanaji. Yeah.
Hawezi kukaa mbali na mama yake, Mama Dangote, wewe umpeleki.
Of course.
Unaona, alafu si unajua tena wanawake hawa wamekulia kwa mama sana, yani kudekezwa dekezwa kwa akipigwa hata banzi moja anabeba begi anarudi nyumbani.
Yeah. Arudi abeba begi, arudi nyumbani kweli.
Mimi siwezi kuteseka kabisa. Hamna kabisa.
Mimi naona tu bora aende ili Diamond aoe. Mimi naona tu bora kama anapelekwa South, aende South ili ile Diamond atakija kuoa wifi awe mbali.
Kwa nini?
Kidogo yani unajua bana wifi akiwa karibu ni matatizo. Kwa hiyo
Esma ana shida na watu wa Diamond, wake wa Diamond. Sasa sema tu ndo hivyo bwana.
we unaonaga ile
Sasa sijui wanamlaumu sana bwana.
yani ujue kuna kitu sasa hapo, yani itakuwa apelekwe kama ni South apelekwe akae kule, afu Mondi aoe naye mwanamke mwingine, maisha yaendelee mengine, kwa sababu nani Queen Darleen kaolewa, wewe si ndio huyo kaondoka na yeye Romy Jons amesha akawa amebaki Diamond ndo hana mwanamke. Unaona?
Kwenye ile familia Mama Dangote.
Kwenye ile familia ya mama, yani amebaki peke yake.
Hadi mama na baba.
Hadi yani wote yani yeye ndo amebaki sasa. Hana mtoto, hana mdogo, hana mwanamke, alafu ana watoto lakini si ndo hana mwanamke wa kuishi naye, na afu ana pesa.
Watoto wanne.
Unaona? Yaani ana pesa afu hana mwanamke wa kuishi naye.
Alafu yeye ndo anayewapa jina hadi wale wengine.
Alafu wale wote ndo kama vile anawabeba wote.
Wako chini yake, wako chini yake kipesa yake nini.
Sasa kina Romy Jones, Esma mwenyewe kaolewa, Queen Darleen, wote wapo chini yake. Alafu yeye mshikaji amebaki bila mwanamke. Mimi nahisi hapo baadaye kina Diamond atakuja kutangaza kitakuwa ni kikubwa sana. Yaani kama atasema kwamba anataka kuwa kwenye ndoa au na mwanamke, nisi atakuwa ameenda kufunga ndoa moja kwa moja.
Ya sidhani tena kama atakuwa tena na wakati tena wa kuanza kuchezea tena.
Atakuwa na upuzi tena wa kwanza kuchezea. Sasa ameshafanya yote, ameshakuwa na wanawake wengi na ameshazaa watoto.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke atakayebahatika sasa kuwa na Diamond, mimi nahisi huyu atakuwa ndo mke wake kabisa rasmi.
Kweli.
Sasa ndio maana sasa hivi ameamua kutuliza akili, ameamua kwamba hivi nimeamua kuwa single ili aanze kutafuta mwanamke aliye bora maana amfaa.
Kweli.
Kwa hiyo sasa anaweza kama ametulia hivi kwa sababu wote wameisha, ni wote ambao wamemzunguka, labda ndugu zake, yani tuseme wale ndugu zake kabisa, achana na wale wakina Rayvanny, wakina Mbosso, yani ndugu zake kabisa wale ambao wa karibu, wale wakina Romy Jons wameshaoa, wameolewa wengine.
Wamesha. Yeah.
Akaona yeye tutegemee muda sio mrefu anaweza akaweka kitu ndani.
Yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.